Ya Labor Day ni kuwa siku hii muhimu ya kusherehekea mchango wa wafanyakazi duniani maarufu Labor Day ilisherehekewa kwa mbwembwe za aina yake humu nchini, bendi ya wanajeshi na polisi wa taifa zikitumbuiza waliohudhuria wakiongozwa na Rais William Ruto kwa wimbo wa taifa. Rangi za zambarau ilisheheni mandhari yote ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi. Caroline Kimwele anatupa taswira kamili, mtazamaji.
Na gamu wakitarajia ni kipi ambacho kitaweza kuzungumzwa kwenye siku kuu hii.
Bustani ya Uhuru ilipambwa kwa aina yake mwaka huu, rangi ya zambarau ikikolea kote katika bustani hiyo, ishara kuwa sherehe za sikukuu ya Labor Day mandhari yake yalikuwa kizambarau zambarau. Rais William Ruto hata hivyo hakuachwa nyuma kuvalia nguo za rangi ya zambarau alipoingia bustani ya Uhuru kwa ufunguzi rasmi wa sikukuu hii. Rangi ya zambarau ilitumika kuashiria utajiri, matamanio na ndoto ya wafanyakazi. Pindi tu Rais William Ruto alipoingia ukumbini, wimbo wa taifa ulifululiza, bendi ya wanajeshi wa taifa ikionyesha ujuzi wao. Baada ya maombi, shamra shamra za siku ya wafanyakazi iliendelea kwa kishindo, gwaride la bendi ya polisi wa utawala likitumbuiza hadhara kwa nyimbo. Misafara ya miungano tofauti ikiwemo muungano wa walimu nchini KNUT, muungano wa wafanyakazi wa hoteli, muungano wa wahandisi, wafanyakazi wa maji na hata miungano ya walinzi ilifuata. Hata hivyo, sherehe za mwaka huu hazikuwa na mbwembwe nyingi, labda kufuatia athari ya mvua zinazoendelea kunyesha nchini, idadi ya waliohudhuria sherehe hizi za siku ya wafanyakazi ikionekana kuwa ndogo. Caroline Kimwele, KUTV.